Ndugu mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kufungulia channel ya Jiver Kasigara Kagoma, tunafanya kazi ya ujenzi wa majengo mbalimbali, ujenzi wa nyumba za kawaida, ujenzi wa nyumba za magorofa tunajenga kwa viwango vizuri tu. Na kwenye hizi nyumba za kawaida, hizi nyumba ndogo, tuna mfumo wa kujenga kwa kubana material. Tuna namna tunaweza tukabana material nyumba ikakaa vizuri na isilete shida kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaangalia namna kazi inavyoendelea. Nyumba hii nilikuwa nikiposti msingi na nawaonyesha namna msingi unavyokwenda na imekamilika. Tumejenga boma nikiwa nawaonyesha na sasa tunamalizia plaster pamoja na blundering, tufunge gypsum board, nyumba iwe tayari kwa ajili ya kuishi. Kama ilivyo ada, nimekuwa nikiwaambia ninafanya kazi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na unaweza ukaona nyumba hii tumeijenga mwanzo mpaka mwisho. Ni nyumba ya vyumba vitatu kama nilivyokuwa nikiwatumia clip za jengo hili hapa. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi na tumekuwa tukitumia mtandao kwa ajili ya kuwatangazia wateja wetu ili waweze kuona kazi. Watu wamekuwa wakidhani labda ujenzi ni gharama sana, wanaogopa kufanya kazi. Hebu jaribu ufanye kazi na mimi. We jaribu tu, kama kujaribu, utoe hata kazi moja ndogo tu uone namna gani tunafanya kazi na namna gani tunapunguza gharama. Hatupunguzi gharama kwa ajili ya kuharibu kazi, labda nyumba iwe mbaya, hapana. Kuna namna ya kupunguza gharama. Hasa upunguzaji wa gharama mwingine ni miongoni mwa kutoiba material, nako kunapunguza gharama, kwa sababu mtu unapokuwa unamuibia material unamuongezea gharama. Kwa hiyo kuwa uaminifu katika kutumia material na kuyatumia vizuri unasababisha gharama ya ufundi ya ujenzi kupungua. Kwa mfano, udongo unapokuwa unamwagika mwagika chini, hauzolewi na una simenti tayari, huo ni uharibifu na unaongeza gharama ya ujenzi na kumsababishia mtu kuingia gharama. Hata pia kumwaga mwaga maji, mnapokuwa mnajenga maji mnayafungulia na mwagika mwagika shagala bagala, hiyo inasababisha ujenzi unakuwa wa gharama kubwa. Kukatakata mbao ovyo ovyo zisizokuwa na vipimo maalum ili nyingine zije zitupwe, huo nao ni uharibifu wa material ambao unasababisha gharama kuongezeka ya ujenzi. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kupunguza gharama ya material. Mnapokuwa mnafanya kazi, tunahakikisha tunatunza material vizuri, mbao tunazikatakata kwa uzuri ili kipande kingine kije kifanye kazi sehemu nyingine. Hiyo nao ni namna ya kubana material. Unajua kuna baadhi ya mafundi wao wakiwa wanafanya kazi wanakatakata ovyo ovyo, maadamu yeye alipo hela yake basi. Kwa hiyo sisi tuko makini hata namna ya misumari. Misumari inapokuwa inadondoka chini inaokotwa. Hii nayo ni kubana matumizi na kupunguza gharama ya ujenzi. Misumari inapookotwa, inapotupwa tupwa, inazagaazagaa ovyo, mwisho wa siku inasababisha tajiri anaishiwa misumari, unamwambia lete misumari imepelea. No, imepungua misumari haitoshi. Sasa tayari nao huo ni unasababisha gharama ya ujenzi kuongezeka. Kwa hiyo sisi tuna namna tunavyobana gharama ya ujenzi vizuri. Kwa hiyo mnaweza ukatutafuta, tutakufanyia kazi vizuri. Wewe ingia tu YouTube, andika ujenzi unaendelea, utatupata na tutafanya mawasiliano. Kama utapenda, unaweza ukatupa kazi tukufanyie, na kama hautakuwa tayari pia unaweza ukashare na kulike kwa watu wengine wao ambao wanaweza wakafanya kazi na sisi. Mimi niwashukuru sana ambao wako nje ya nchi, Marekani, Dubai na sehemu nyingine, hata Ubelgiji, wapi duniani wanaofuatilia chaneli yangu na Watanzania wengine wengi ambao wanafuatilia chaneli hii. Basi nawashukuru sana, nawashukuru sana. Endeleeni kufuatilia, msiache kusubscribe, kucomment na kushare. Lakini nawakumbusha ambao wako nje, msisahau kujenga nyumbani. Jamani, tupo hapa Watanzania wenzenu ambao tutawasapoti kufanya kazi ili msije mkajisahau huko, maana huko sio nyumbani. Nyumbani ni nyumbani, hata kama ni pabaya ni nyumbani, hata kama ni pa namna gani bado ni nyumbani. Asanteni sana Watanzania wote ambao wako ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Karibuni sana Tanzania, asanteni.